Majani chai yaliyoongezwa thamani katika taifa la Australia, hatua inayolenga kuimarisha sekta ya chai humu nchini. Akizungumza katika bandari ya Mombasa, Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema usafirishaji huo ni wa kwanza kufanyika hapa nchini na umefungua soko jipya la majani chai kutoka taifa la Kenya. Majani chai hayo yaliyoboreshwa yatauzwa kwa dola 11.5 kwa kilo, kinyume na dola 2.5 bei ya majani chai katika soko la chai humu nchini.
Committed.
The 33 million tons we have done this year, 733,000 tons are from the tea exports. So I congratulate also the CS and the ministry for the new initiative of getting to the new markets of specialized tea.
That is where the world is going. So we are really getting so committed to addressing those issues of the farmer in terms of making sure there is a value addition. And I'm sure in another few months we will be able to really have established other lines, of course, within the established factories.